Msaada ambao unagharimu shilingi milioni 15 kwa wenzetu ambao wamepata maradhi ya kipindupindu.
Msaada huo umekabidhiwa na mkurugenzi wa PBZ ndugu Juma Ameri kwa katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. Juma Malik Akili katika ofisi za PBZ Mpirani. Akizungumza baada ya makabidhiano hayo, mkurugenzi wa PBZ Juma amesema benki hiyo ni muhimili wa wananchi wa Zanzibar, hivyo wameamua kutoa msaada huo ili kuwasaidia wananchi hao.
Msaada huo kwa niaba yenu wafanyakazi wa PBZ, tukiwa tuko pamoja na serikali katika kuwapa huduma nzuri katika wakiwa na afya njema.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Juma Malik Akili ametoa shukurani kwa msaada huo wenye lengo la kusaidia na kutokomeza maradhi hayo pamoja na kuokoa hali za maisha ya wagonjwa wa kipindupindu.
Benki ya watu wa Zanzibar kutupatia msaada huu ambao lengo lake ni kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa kipindupindu, lakini pia ni kuokoa hali ambayo kwa sasa hivi imetuzonga. Niseme tu kwa ufupi kwamba serikali sasa hivi inachukua juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba ina control ugonjwa, na labda niseme kwa jumla kwamba maendeleo katika control ugonjwa huu mpaka sasa hivi ni mazuri.
Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Dr. Mohamed Dahoma amewaomba wananchi kutoa mashirikiano ili kutokomeza kabisa ugonjwa huo.
Pamoja na hayo, mwitiko umekuwa mzuri kwa wananchi. Sasa hivi mikutano ya kijamii inafanyika vizuri na wanajichomoza watu vizuri sana kutoa mashirikiano, hata katika wakati wa kupush usafi vile vile, kamati za sheha, kamati za jamii zimekuwa very active. Kwa hiyo kwa muhtasari, hiyo ndo hali halisi.
Nikiripoti kutoka PBZ Mpirani, ni Hamisuali, ZBC.